Ningeweza kuwa maneno mengi, lakini nitakuwa mkosefu wa nidhamu. Zaidi ya kuwashukuru sana nyinyi, hasa wenye viti wa bodi na ma CEO wote mliokubali kuhusika katika mwaliko wetu leo hii. Tunafahamu umechoka na siku ni ndefu na mmekuwa na vikao vingi, lakini kitendo cha kulizia na mkaja hapa kwetu sisi ni heshima kubwa na upendeleo mkubwa mliotuonyesha. Mambo yangu mimi ni mawili tu. Moja, uliyekaa naye karibu yako yawezekana kawa ni mtaji wako wa kesho. Usimchukulie poa, anaweza akawa mtaji wako wa kesho, kwa kuwa hatima ya mwanadamu imeshikwa na Mungu. Kwa hiyo uwe mwenyekiti wa bodi, unapokutana na mfanyabiashara, inawezekana ukishastaafu huyo mfanyabiashara atakufaa kwenye mafao. Ukiwa CEO leo, kesho unaweza ukawa sio CEO, lakini uliyekutana naye ukimtendea wema anaweza akawa baraka kesho yake. Lakini wafanyabiashara tumewaalika kwa kuwa tunafahamu yako mambo huwa yanafanyika na nyakati nyingine yanawanyima fursa nzuri ya kufikisha ujumbe wa namna ambavyo wao wanahisi taasisi yao inapaswa kuwa. La pili katika hilo, asilimia kubwa ya ma CEO na wenyeviti wa bodi tuna wasaidizi, lakini wote sio malaika. Mimi nilipotoka kwenye ukuu wa mkoa ndio nilipokuja kugundua ya kwamba msaidizi wangu aliyekuwa tena driver alikuwa akipaki gari, akilifika nyumbani anachukua gari, alafu anafunga bendera, anaandika pale RC, alafu anaingia kwenye biashara za watu kuambia RC kanituma. Wakiona gari na unguruma wanajua Makonda yuko ndani ya gari, kumbe jamaa tapeli tu. Kwa unatoka kwenye nafasi watu wana hasira na wewe kwa utapeli wa mtu mwingine ambaye hata hukuwa unafahamu. Sio hivyo tu, inawezekana wewe unaletewa mtu, bwana bosi, huyu mtu ana shida 1 2 3, muone. Wakati wewe unamuona, kumbe kuna mtu kala hela. Na akitoka pale anamwambia mkuu hajafurahi, kile kiwango ulichotoa cha dola 10,000 sio kikubwa, jambo lako lenyewe kubwa. Kwa hiyo anabadilisha maneno, na inafika hatua wewe unaonekana umechukua dola 50,000, alafu siku mnakutana naye jambo lako halijakamilika, anakuangalia usoni, anakusalimia akiamini ya kwamba ulishawahi kuchukua pesa yake na wewe huna taarifa. Anabaki kununa tu, jamaa hata amekula hela yangu afu jambo lenyewe halijaenda, na matokeo yake anakuchukia wakati wewe haujui. Ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa tuitumie fursa hii, hasa wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha, kunetwork na viongozi wetu wenye viti wa bodi na wakuu wetu wa mashirika. Na mahusiano haya yanaweza akaibadilisha Arusha na ukawa ni mkoa wenye wafanyabiashara wanaojivunia serikali yao kwa kuwa karibu nao kwenye nyakati zote. Na niliwaambia jana, leo sio siku ya kero. Hawa wazee wamechoka. Ukianza maneno mengi utawazuia na wenzako. Sema maneno yako machache, kama una business card badilishana naye. Ikiwezekana chukua na kaselfie kidogo kama kakumbukumbu, ili siku nyingine unamkumbusha kwa kumtumia pale kwenye nyama tulikuwa wote. Hapo vipi?